Katika maisha ya leo kila kitu kinatokea kwa sababu. Ikiwa ni Disemba 10 ya mwaka 2019, moja kati ya tukio kubwa ambalo limesambaa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa ikisambaa katika vyombo vya habari mbalimbali Tanzania ni kuhusiana na ile habari ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuweza kutoa msamaha kwa wafungwa. Lakini katika sherehe za kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya uhuru wa Tanganyika, maadhimisho ambayo hufanyika kila mwaka Disemba 9, jana Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitangaza msamaha kwa jumla ya wafungwa 5533 ikiwa ni sehemu ya sherehe hizo, ambapo kila mwaka kuna idadi ya wafungwa ambao wanapewa dhamana ya kuachiliwa huru. Licha ya kuwa wengi huamini kwamba mfungwa anapopata taarifa kwamba anaachiwa huru atakuwa mwenye furaha na kuchangamkia fursa hiyo. Katika hali ya kushangaza, Merari Abraham ambaye ni miongoni mwa wafungwa 70 waliosamehewa na Dr. John Pombe Magufuli jana Disemba 9 amekataa kuondoka gerezani katika gereza la Ruanda mkoani Mbeya, akidai kuwa hana mahala pa kwenda na huku akijijeruhi usoni kwa jiwe kwa nia ya kutaka ahamishiwe katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Merari ambaye alifungwa kwa kesi ya kubaka alihukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 30 jela Juni 20 ya mwaka 2000 na alitakiwa kumaliza kifungo hicho Juni 20 mwakani. Kwa sasa mfungwa huyo amepelekwa kwenye zahanati ya gereza kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Na hali kama hii kiuhalisia hutokea pale ambapo mfungwa anakuwa tayari ameweza kuyazoea maisha ya gerezani na kwamba anaona akitoka nje ya gereza, sehemu ambayo atahitajika kutafuta fedha, makazi pamoja na mavazi ili aweze kuishi, atateseka sana. Hivyo anaona ni heri aendelee kubaki gerezani ambapo mahitaji na vitu vyote hivyo vya kuishi ataweza kuvipata akiwa ndani ya gereza. Na katika hatua nyingine, kamishna msaidizi wa jeshi la magereza mkoani Ruvuma Richard Nyivu ametangaza kuwa kati ya wafungwa 181 waliotakiwa kutolewa leo, mmoja wao amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya leo. Licha ya taarifa hiyo, wafungwa wengine waliotoka kwa msamaha wa rais mkoani Ruvuma wameonyesha furaha yao wakishirikiana na mkuu wa mkoa huo Christina Mndeme katika gereza la mahabusu la Songea. Ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuwashangaza wengi kutokana na msamaha huo mkubwa aliweza kuutoa kwa wafungwa ambao waliweza kufungwa kwa makosa mbalimbali kwa nchini Tanzania. Shukrani sana. Ni moja kati ya habari ambayo iliweza kugusa vichwa vya habari mbalimbali katika magazeti pamoja na mitandao ya kijamii mbalimbali. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter kwa jina letu moja la Zaleo TV. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Katika kila habari tutakayokuletea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nayo. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.